Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So in this tutorial we want to see the relationship between trigonometric and hyperbolic functions. So we are going to use the Euler's formula. Hii hapa e power ix. Hii unajua ni sawa na cos x jumlisha I sin of x. Hii inaitwa Euler's formula. Lakini pia e power negative ix, hii ni sawasawa na cos ya x minus I sin ya x. So ukisolve hizi equation mbili simultaneously, cos of x by elimination itakuwa ni e power ix jumlisha e power negative ix, so over nini? Over 2. Manake ni kwamba cos ya x ni sawasawa na nini? Ni sawasawa na cosh ya ix, kwa sababu tunajua cosh ya theta ni e power theta jumlisha e power negative theta over 2. Also nikisolve hii simultaneously, nikisubtract hapo nitapata nini? Nitapata I sin x ni sawa na e power ix minus e power negative ix, si ndio? Over nini? Over 2. So nikisema ni divide with I everywhere, kwa hiyo hapa chini itakuwa ni I, but tunajua kwamba 1 over I ni sawa na nini? Negative I. Kwa hiyo hii kumbe ni sawa na negative I times e power ix minus e power negative ix over nini? Over 2. So hii itakuwa ni sawa na negative I times nini? Sinh ya ix. Ya, kwa sababu sinh ya theta ni e power theta minus e power negative theta over 2. So sin of x ni sawa na negative I sinh ya ix, cos of x ni sawa na cos ya ix. So what about tan of x? Now tan ya x ni sawa na sin ya x over cos ya x. Kwa hiyo itakuwa ni negative I sinh ya ix chini ya nini? Chini ya cosh ya ix. So sinh over cosh tunapata tanh. Kwa hiyo I negative I tanh ya nini? Ya ix. So tan of x ni negative I tanh ya ix. Sin of x ni negative I sinh ya ix, na cos of x ni cosh ya ix. So let's solve. So hii ndo the relationship kati ya trigonometric and what? Hyperbolic functions, eh? Yeah. The relationship kati ya trigonometric and hyperbolic. Trigonometric and what? Hyperbolic. Now let's solve questions, eh? So anasema solve for z given that cos of z is equal to 3. Tuanze na hiyo. So cos ya z ni sawa na 3, eh? So cos of z ni sawa na cosh ya iz. Kwa ni sawa na 3. Cosh ya iz ni e power iz jumlisha e power negative iz over 2. Hii ndo cosh ya iz, eh? So ukizidisha na 2 everywhere tunapata e power iz jumlisha e power negative iz sasa na 6. So hii ni sana useme e power iz jumlisha 1 over e power iz sasa na 6. So nikizidisha na hii denominator everywhere, hapa nitakuwa na e power iz squared jumlisha 1 Sawa na 6 e power iz. So huyu 6 mlete huku, you see we form this quadratic here, e power iz squared minus 6 e power iz plus 1 sawa na 0. So we can solve this quadratic kupata e power iz using the general formula. Kwa itakuwa ni 6 plus or minus the square root of negative 6 squared, hiyo ni 36. So minus 4 times 1 times 1. Yeah. So hivyo. So over nini? Over 2 times 1. So ni over 2 times 1. So tunapata nini? E power iz ni sawa na 6 plus or minus the square root of 32. Yeah, 32 ni sawa na sema 16 times 2 over 2. Kwa hiyo the square root of 16 ni 4. Kwa hiyo itakuwa ni 6 plus or minus 4 the square root of 2. Kwa sababu huku ndani 16 over 2. 16 toa nje inakuwa 4. So over nini? Over 2. So 6 over 2 ni 3. Tunapata e power iz ni sawa na nini? Ni sawa na 3 plus or minus 2 the square root of 2. Yeah. So sisi tuambiwa solve for z hapa, cos of z ni 3. Kwa hiyo tuendelee, bado hatujamaliza. Kwa hiyo tumefika hapa, e power iz ni sawasawa na 3 plus or minus 2 the square root of 2. So hii ni sawa tunaosema iz ni sawasawa na ln ya 3 plus or minus 2 the square root of 2. Yeah, so if I divide with I throughout, itakuwa ni z sawasawa na ln 3 plus or minus 2 the square root of 2. So all of this over I. But si tunajua kwamba 1 over I ni sawasawa na negative I. Kwa hiyo maanake z ni sawasawa na negative I ln ya 3 plus or minus 2 the square root of 2. Yeah, so hii ndo value ya z if cos of z is equal to 3. So tumetumia concept ya relationship between trigonometric and hyperbolic function. Now let us see ile nyingine, ile ilikuwa ni sin of z is equal to 5. So hii ni sin of z sawa na 5. So hii ni sawa na useme negative I sinh ya iz sawa na 5. So divide with negative I throughout, nabaki na sinh ya iz sawa na 5 negative 5 over I. But si tunajua kwamba 1 over I ni sawa na negative I. Kwa hiyo hii ngoma itakuwa ni sinh ya iz sawa na nini? 5i. So sinh ya iz ni e power iz minus e power negative iz over 2, kwa sawa na 5i. So zidisha by 2 throughout, tunapata e power iz minus e power negative iz sawa na 10i. Yeah, so hii ngoma inakuwaje? Hii inakuwa ni e power iz minus 1 over e power iz sawa na nini? 10i. So zidisha na huyu numerator everywhere, tunapata e power iz squared minus 1 sawa na 10i times e power iz. So again tunatengeneza hii tunaita ni quadratic equation. Kwa hiyo itakuwa ni e power iz squared minus 10i, hii ni e power iz, alafu minus 1 sawa na 0. So our b ni 10i. So now let's solve hii quadratic hapa. Hii ni e power iz squared minus 10i, hii ni e power iz minus 1 sasa na 0. So tutatumia general formula kama kawaida. Hii itakuwa ni e power iz sasa na negative b, kwa hiyo hapa ni 10i plus or minus b squared, kwa hiyo huyu negative 10i squared minus 4 times a times c. So all of this over what? Over 2 times a. So hii itakuwa ni e per iz sasa na 10i plus or minus the square root of negative 10 square ni 100, I square negative 1, kwa hapa tuna negative 100 plus hii itakuwa ni 4. So all of this over what? Over 2. Kwa hiyo e power iz ni sasa na 10i plus or minus the square root of negative 96. So over 2. Now negative 96 ni sasa na nini? Sasa 16 times 6, si ndio? Yeah. Kwa hiyo e power iz itakuwa sasa na 10i plus or minus 16 times negative 6. The square root of 16 ni 4. Kwa huku ndani tunabaki na 6. The square root of negative 1 ni I. So all of this over what? Over 2 kama hivi. So if I divide by 2 throughout, I get e power iz ni sasa na 5i plus or minus 2 the square root of 6i. So tumepata kwamba e power iz ni sasa na, I mean, 5i plus or minus 2 the square root of 6i. Yeah. So iz yenyewe itakuwa sana ln manake ya huyo. Huko ndani tuna I times 5 plus or minus 2 the square root of what? Of 6. Yeah, dividing by I throughout nitapata z sasa na negative I ln. Kwa hiyo huko ndani tuna 5i plus or minus 2 the square root of 6 nini? I. Yeah, kwa hiyo hii ndo value ya z kama sin z ni sawa na nini? 5. Part C ilikuwa ni tan of z. Tan of z sasa na 3. So tufanye hiyo. This time tuna tan of z is equal to 3. So hii sasa na negative I tanh ya z sasa na 3, tanh ya iz samani, tanh ya I z sasa na 3. So divide by negative I throughout, napata tanh ya iz sasa na 3 over negative I. But si tunajua kwamba 1 over I ni negative I, kwa hiyo itabaki ni positive 3i. Kwa tanh ya iz ni sasa na 3i. So kwenye tunajua tanh ya theta ni e power theta minus e power negative theta. So all of this over E power theta jumlisha e power negative theta. So isa sana 3i. So I'm going to cross and multiply hapo. Nitapata e power iz minus e power negative iz ni sawa na 3i e power iz jumlisha 3i e power negative iz, kama hivyo. Yeah, so hii ni sana useme e power iz minus 1 over e power iz ni sawa na 3i e power iz jumlisha 3i over e power iz. So e power negative iz ni sana 1 over e power iz. So zidisha na e power iz everywhere, tunapata e power iz squared minus 1 sasa 3i, hii tena ni e power iz squared, afu jumlisha 3i. So tuziweke pamoja hapa, tutakuwa tuna e power iz squared minus 3i e power iz squared. Kwa hiyo itakuwa sasa na 1 plus 3i. So upande huu nitoe nje e power iz squared. So nikitoa nje e power iz mabano squared, nitabaki na 1 minus 3i kosa sana 1 plus 3i. So hapa nimetoa nje e power iz squared. Now to get e power iz, I'm going to divide with 1 minus 3i throughout. Kwa e power iz squared itakuwa sasa na 1 plus 3i over 1 minus what? 3i. So division of complex numbers, manake we multiply with the what? With the conjugate. Yeah, so tutapata e iz squared ni sasa na 1 plus 3i jumsha 1, I mean times 1 plus 3i, hii ni 1 plus 3i nini squared. Alafu huku chini sasa hapa ni plus, I'm sorry. So you multiply with the conjugate juu na chini. Huku chini itakuwa ni 1 plus 9, kwa hiyo ni 10. Itakuwa ni 1 plus 9, hapa ni 1, hapa ni 9. So 1 times in difference of 2 squared. Yeah, so 3i squared ni negative 9. 1 square ni 1. Kwa hiyo 1 minus negative 9 ni 1 plus 9. So you see I get e per iz squared ni sawa na 1 plus 3i squared over 10. Now if I apply the square root both side, I just get e per iz ni sawa na 1 plus 3i. So this is over the square root of what? Of 10. Yeah. So hii ni sana useme e per iz kumbe ni sawa na 1 over the square root of 10 jumlisha 3 over the square root of 10 I. So ukirationalize the denominator, e per iz itakuwa ni square root of 10 over 10 jumlisha 3 square root of 10 over 10 I. Yeah. So anyways, hapa tulivyo apply square root manake hii ilibidi iwe plus or minus, si ndio? Hapa ibidi iwe plus or minus. Kwa hiyo plus or minus hiyo. Anyways, hapa na iz itakuwa ni sawa na ln ya hiyo. Iz itakuwa ni ln, kwa hiyo hiyo ni square root of 10 over 10 jumlisha 3 square root of 10 over 10 i.
So I'm going to divide with I throughout. What do I get? I get z sasa na huyu over I, lakini 1 over I ni sana negative I. Kwa hiyo sana tuseme if I times this negative I throughout, nipate negative I ln the square root of 10 over 10 plus 3 the square root of 10 over 10i. So this is the value of z if tan of z ni sawa na nini? Ni sawa na 3. Let me say see you in the next tutorial.